Thank you, my daughter. Umeipokea sawasawa. Umeshinda wamama wenye wanajua maisha. Wewe hata hujui maisha lakini umewashinda hawa. Nataka nikwambie kitu mama. Wacha kuniangalia kana kwamba hujui chenye naongea. Watu wengi wanajua penye wanatoka na wanaona penye wanaenda. Lakini Mungu ananiambia leo, hata hapo mahali penye umesimama kwa giza, Mungu ananiambia kuna kitu kinaenda kufanyika. Watu wao wanaangalia penye wametoka. Watu wao wanaangalia penye wanatoka. Anasema penye ninatoka, mzee amekufa, yeye ndiye alikuwa analeta. Penye ninatoka nilikuwa na kazi, ninakaribia kuretire. Anaanza kuangalia penye anaenda, anaanza kuona anaenda kwa shida, anaanza kuona anaenda kwa tabu, anaanza kuona anaenda kwa giza. Lakini Mungu ananiambia wacha kuangalia penye umetoka, wachana na penye unaenda. Ameniambia usimame tu hapo penye uko na uangalie chenye anafanya. Hata kama hakuna dalili, kuna kitu Mungu anafanya sasa. Hata kama hakuna mtu, kuna kitu Mungu anafanya sasa. Wow. Watu wanaangalia chenye Mungu alifanya. Watu wanasema ai, ile kazi ilinisaidia. Wa. Ule mwanaume alikuwa mzuri. Oh, sasa ningekuwa nimekula. Kwa nini alikufa? Mungu ameniambia nikukumbushe, uko na wasiwasi penye unaenda kwa sababu umetoka mahali penye ulifikiria utajenga, umetoka mahali penye ulifikiria utakaa vizuri. Mungu ameniambia kumbe hujui, hapo penye umesimama kuna muujiza. Anataka kubadilisha giza ifanyike nuru, anataka kubadilisha machozi yafanyike furaha. Anataka kubadilisha. It's right there with you. He is capable. He holds your tomorrow. No, you're full of worries. You're full of tomorrow cares. I tell you, my precious people, ndege wa angani hawalimi, hawavuni, lakini wanakula, wanakunywa. Maua ya kondeni hayafanyi kazi, lakini yamerembeka. Mungu amesema ukimwamini tu, ukimwamini tu kidogo, kuna kitu anafanya kwa maisha yako. Ameniambia nikukumbushe, ungemwamini tu kidogo. Usimwamini ukiona mume wako, usimwamini ukiona mtoto. Anasema mwamini tu, hata kama hakuna mtu ako karibu nawe. Amesema mwamini tu, hata kama hakuna rafiki. Anasema mwamini tu. Ukimwamini kidogo tu, anaweza kushinda maisha yako, anaweza kutoa kwa kilio na kuingiza kwa furaha, anaweza badilisha maisha yako na kuingiza kwa amani, anaweza badilisha historia na kuingiza kwa rehema, anaweza badilisha uongo na kuingiza kwa wingi, anaweza badilisha kilio na ifanyike kicheko. Shangilia. My God, my God, my God, my God, my Jesus, my Jesus. Kama wewe uamini, mimi nitaamini. Ukitaka kunisindikisha kuomba na ukiona nikibadilika, unakaribishwa tena. Na ungeamini tu kidogo, ungeona mabadiliko yenye nakwambia. Mimi sina chochote cha kujidai nacho. Mambo yote yenye nimefanya kwangu na hapa sijawahi yapangia, maana mipango yenu yote ni upumbavu. Lakini Mungu ananilisha kwa sababu nimemtwika fedheha zangu zote. Ananihudumia kwa sababu nimemtwika fedheha zangu zote. Ananilipia stima kwa sababu nimemtwika fedheha zangu zote. Anapaka viatu vyangu rangi kwa sababu nimemtwika fedheha zangu zote. Ananilipia hospitali kwa sababu nimemtwika fedheha zangu zote. Anahudumia mamangu kwa sababu nimemtwika fedheha zangu zote. Analipia watoto karo kwa sababu nimemtwika fedheha zangu zote. Analinda nyumba yangu na
Vitu, nanyi mtapewa.
Nanyi mtapewa,
Kipimo cha kujaa na kushindiliwa
msiwapee nusu.
na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu
Hii. Ukiwapea kwa wingi na nyinyi mtapewa.
watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Hicho chenye unapima ndicho una. Nataka nikukumbushe, ukijiona uko tajiri leo, haujui kesho yako itakuwaje. Pea watu vitu. Najua hutaki kuona maskini wananuka vibaya, lakini nakukumbusha, pea watu vitu. Ninaona malaika wakihudumu hapa leo. Amen. Nikienda hivi nakutana na malaika, nikienda hivi nakutana na malaika. Ninaona ushindi. Mbingu zimefunguka.